Ben Pizze.
Brother, my brother, my brother.
My brother, my brother.
Ah, bro. Always good to see you, my brother.
Always good to see you too, my brother.
Hongera kwa kila kitu, my brother.
Eh bana, inakuaje?
Poa sana, uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Kaka, najisikia poa sana.
Nashukuru sana mwanangu. Mimi nimefurahi kukuona.
Hongera kwa kweli muda mrefu sana, muda mrefu sana kaka.
Unajua unaona kitambo? Eh? Mzee baba?
Hongera kwa kila kitu kakangu.
Sawa, nimefurahi sana kukuona. Thank you so much bana.
Vitu vingi sana vimetokea katikati and I'm very happy for you, my brother.
Yeah. Nashukuru sana. Karibu sana kwenye studio mpya za Ayo TV, Millard Ayo, Palm Village, Mikocheni, unaona bana eh?
Sana sana. Nashukuru sana. I can't wait, bro, I can't wait. Nashukuru sana.
Mikocheni, Dar es Salaam. Inakuwaje lakini?
Poa sana kaka.
Safari safari. Ulikuwa nje ya nchi hivi karibuni?
Ah, hivi karibuni mara ya mwisho nimesafiri I think ilikuwa ni mwezi wa pili kama sikosei.
Yeah.
Yaani nje ya Tanzania, ni mwezi wa pili ilikuwa Seychelles ilikuwa.
Nje ya Tanzania mwezi wa pili. Ah, Seychelles.
Yeah. Shukrani.
Umetisha bana.
Nashukuru kaka.
Seychelles kulikuwa kuna kazi za kisanii au
Seychelles ilikuwa ni Valentine's. Nenda Valentine's, yeah.
Valentine? Okay.
Yeah.
Na Valentine wewe na mama watoto au ilikuwa ni?
Yeah, ilikuwa na bibia.
Okay.
Yeah.
All right. Eh bana, by the way hatujawahi kuongea toka ulivyoenda Marekani safari nini? Eh?
Kweli kweli kaka, kweli.
No, unapita na kina T.I. na nini, ilikuwa noma sana.
Kina Gucci Mane.
Gucci Mane.
Yeah, nashukuru kaka.
Ah, eh bana, ilikuwa amazing sana. Amazing.
Shukrani, shukrani kaka.
Marekani ulikutana na kina T.I. na kina Gucci Mane. Ilikuwa ni bahati mbaya, ilikuwa ni bahati nzuri.
Yeah.
Yaani ile bana.
TI tulikuwa tunakaa hoteli moja.
Aha.
Yaani mimi nimetoka Misele nini, kurudi namkuta yuko pale kwa nje na washikaji zake wanaongea.
Eh. Eh.
So ndo huyu si TI huyu, unajua.
Eh, eh.
Ndo nikamsalimia pale nini nini, vipi poa, story kidogo briefly and then basi.
Eh. Eh.
Gucci Mane ilikuwa ni kwenye event Los Angeles, Gucci Mane ilikuwa Miami.
T.I. ilikuwa ni LA, Miami.
TI tulikuwa tunakaa hoteli moja, Gucci Mane ilikuwa ni kwenye party.
Ah, okay.
Ehe.
Sawa.
Asante.
Karibu sana man.
Shukran.
Karibu.
Nashukuru sana. Ah, shukran.
All right.
Asante.
So unasema ulikutana na T.I.
Yeah.
na Gucci Mane.
Na Gucci Mane, yeah.
All right. Ya T.I. ilikuwa?
Ya TI ilikuwa LA ambaye nilikuwa tumetoka tu mizunguko, tukamkuta yuko pale nje anaongea na washikaji nini.
Yeah.
Ah, mimi nikamwangalia nikasema huyu si TI huyu, unajua.
Yeah.
Kamsalimia pale nini, chukua chukua selfies na story kidogo briefly and then basi ikaisha pale. Gucci Mane ilikuwa ni kwenye hiyo party kwenye club Miami, yeah.
Okay. All right. T.I. alikuwa ni mtu aina gani ulivyomapproach?
TI mwanzo kama unajua zile anajua labda ehe, anajua labda tulivyomwambia kwamba I'm from Tanzania, East Africa nini, oh, kidogo aliona ile kwamba kwa sababu unajua kama mimi sasa hivi ukikutana na mtu labda ile, lakini mtu akikwambia bwana mimi natoka labda Mufindi, nasikiza sana ngoma zako, kidogo unapata ile kwamba da jamaa Mufindi, unajua zile.
Anavimba. Yeah.
Lakini kawaida hivi unaweza ukaona bana pengine sijui kama unanipata. So alifeel kwamba jamaa ananisikiza kutoka East Africa ni unajua.
Tanzania. Eh.
So kidogo ilimpa ile na nani na
Ulivyomtajia kwamba unatoka Tanzania,
akakumbuka kwamba alikuja kufanya show, akaizungumza kabisa kwamba oh yeah, nakumbuka nikuja kufanya event na nini, nikamwambia yeah, Fiesta, yeah.
akaizungumza. Fiesta.
So yeah, ika flow hivyo. Mwanzo ilianza ngumu, lakini ikaenda ikawa inakuwa smooth mpaka ile tunaachana nini, basi
Okay. Contact mlichukua, kubadilishana?
email address na yeah, sana sana email address
Ambao ni yeye alikupa mwenyewe au meneja wake?
ye mwenyewe, yani kwa sababu nilikuwa naongea naye direct mwenyewe, alikuwa na washikaji zake kama labda chawa fulani hivi. So yeah.
Ticha fulani.
So hata wao walikuwa wanaangalia tu akizungumza, yeah.
Eh. Eh.
So haikuwa zile za oh, sina, yeah.
Eh. Hana bouncers ama nini? Hana nini?
Hakuwa hata na bouncers, washikaji tu.
Eh. Okay, na baada ya hapo mmefanya mawasiliano yoyote kwenye email?
Ah, baada ya hapo sio sana, to be honest, sio sana kwa sababu I feel hata yeye mwenyewe alikuwa kuna kipindi alikuwa kama haiko active sana na muziki, so haikuwa ni kawaida tu.
Yeah.
Kuna yeye pia kuna watu wengine kama Ray J. Ray J alinitumia kabisa kinyozi, unajua kuja pale hotel kuja kuninyoa nini hivi.
Eh. Ache baya.
Ray J yani pia tuko naongea hivyo kawaida mpaka ile Ray J sasa pia naye ilikuwa hivi DM DM, unaona DM, and then nilivyokuja nilivyoenda kule Ndio sasa tukawa tunaongea kabisa kwa simu hivi.
Rejea mazingira ya kukutana ilikuwaje?
Uko wapi? Uko wapi? Niko Beverly Hills. Uko wapi? Unajua zile.
Yeah.
Bwana nataka kunyoa nini? Akasema, okay, tulia, namtuma kinyozi hapo.
Yeah.
Kinyozi amekuja pale, ya bwana Ray J amenielekeza nini?
Yeah.
Unajua zile. Kwa hiyo ilikuwa Ray J ilikuwa hivyo kawaida. Na kuna time fulani kuna hatukupata nafasi ya kuonana.
Lakini hamkupata nafasi ya kuonana.
Sasa cha kushangaza, alinitumia mpaka address kabisa ya home kwake ambako pia ana studio.
Yeah. Yeah.
Lakini vitu tu vikawa vingi, alafu na mimi nilikuwa nimesafiri na mambo mengine, so hiyo nikashindwa.
Okay.
Lakini alinitumia mpaka ile address, bwana njoo ma studio home nini. So hivyo yani.
Ah, okay. Na ulikaa kwa wiki 6 pale. Ah, kwa wiki 6 mwanangu, elewe, unajua sio mchezo.
Nilikaa
Yaani unajua kuna saa unaweza kwa wengine unadonoa siku 2 3 hivi, lakini mambo ya hoteli na nini na nini, gharama. Wiki 6 ilikuwa ni project ya kazi pia?
Yeah. Kwanza kulikuwa kuna vikao, unajua kulikuwa kuna mikutano ya hizi agencies za muziki na nini, unaona.
Yeah. Yeah.
Na vile vile pia ilikuwa pia sehemu upande fulani kama matembezi pia, kwa sababu nilikuwa pia niko na bibi ya
Mama watoto. Alright. Saa ya Gucci Mane ulikuwa hujatumalizia.
Gucci Mane ilikuwa Miami. Miami, kwa hiyo ilikuwa ni kwenye party, umeona, mwanangu yule akaniambia, oh fresh, kama unataka VIP tickets tunapata. So tukapata, tukaenda pale, ikawa na yenyewe tu hivyo. Unajua kwa mazingira ya club ya TI ilikuwa kidogo afadhali.
Yeah.
Ya club ilikuwa kidogo, unajua, yani pagumu kidogo, kwa sababu yani suppose mimi niko kwenye club nafanya labda appearance, and then sasa yani watu, yani mtu pale kukuambia sijui bwana mimi nafanya nini sijui nini nini, inakuwa ngumu sana. Ilikuwa tu more of hangout fulani, unajua zile nikaa tu drinks nini selfies nini na hizo contacts basi, lakini hatukuongea sana.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Bwana Ben Pol, imekuwa poa sana kuwa na wewe.
Shukrani,
Yeah, kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni.
nashukuru sana. Shukran.
Kuna wakati ulikuwa kimya kidogo kwenye muziki. Ni break ilikuwa ya makusudi au ilikuwa?
Yeah. To be honest, ilikuwa sio kitu ambacho nimekipanga kwamba nataka sasa ngoja nichukue break au vipi.
Yeah.
Ilikuwa nimeingia kwenye mahusiano, umeona, alafu unajua pengine labda kwa kawaida au mahusiano ambayo umezoea pengine wewe ndio unakuwa una mishe nyingi.
Yeah.
Ushafahamu, yani wewe ndio unakuwa uko na purukushani hivi kule nini.
Yeah.
Lakini mahusiano ambayo nilikuwa nimeingia ni mtu ambaye pia ana ratiba nyingi.
Yeah.
As a partner lazima ufanyaje pia wakati mwingine umsupport, umsindikize, ufanye nini, unajua?
Au unazungumzia wife sasa?
Ehe, unamsindikiza hiki kile. Wewe mwenyewe pia una vitu vyako.
Yeah.
Mfano mimi nilikuwa na project fulani China kule Hangzhou, anakusindikiza na nini, unajua?
Yeah.
Labda anaweza kukuambia bwana, mimi I have another idea, labda twende sehemu fulani tukaangalie kitu fulani. So hata kama ulikuwa umepanga 3 weeks, unakuta kuna wiki 2-3 zinaongezeka kutokana labda na mawazo yake, idea zake, kutaka labda kuboresha kitu chako au nini.
Yeah.
So kwa hiyo unakuta kuna vitu kama hivyo. Na vile vile pia naweza nikasema kila mahusiano mapya yana mwendo wake.
Yeah.
So kwa mahusiano haya huo ndio ulikuwa mwendo wake. Kwa hiyo unakuta mara nyingi uko barabarani na nini, usafiri huku kule. Yeah.
Okay. So ulivyozungumza wiki 6 za kwenda Marekani kwa ajili ya kuongea na zile agencies za muziki na nini, kuna mafanikio yoyote?
Yeah. Mafanikio yapo kwa kiasi fulani, kwa sababu nimefanya kazi na producer ambaye amefanya album ya Travis Scott.
Acha bana.
Hiyo ilikuwa ni LA. Hiyo wakati niko LA.
Yeah. Uh-huh.
Halafu vile vile pia kuna producer mwingine anaitwa Amadeus. Yeye yuko New York, kwa sababu nilivyoenda Marekani nilianzia New York, New York, LA, alafu nikarudi Bongo. Alafu nilivyorudi ile November ndo nikaenda Miami.
Yeah.
So hivyo kuna vikazikazi hivyo. Pia kuna mtu kama Nelly ameona kazi zangu, pia tunazungumza polepole.
Ah?
Umeona?
Ma DMs nini?
Mtu ma DMs manini, umeona, ma emails, umeona watu wengi, Sean Paul, yani kuna watu wengi ambao wanajua, wameona katalogi yangu, wameona na wamekubali, wame appreciate kwa kiasi fulani.
Yeah. Na hiyo ni wewe mwenyewe umefanya approaching.
Hizi safari kupitia hizi agencies, kuna watu pia ambao wanafanya nao kazi, wanafanya kazi pia directly na YG.
Yeah.
So kuna vitu fulani ambavyo pengine inaweza kuwa mapema sana kuvidisclose kama vilivyo, lakini maybe in the next couple of months tutakuja kuona matunda yake.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ai bwana, safi mwanangu. Hiyo umenipa ma news mengi sana hapo.
Shukran.
Yani da, hizo ni good news, man.
Shukran. Nashukuru.
Nakutakia kila la heri.
Shukran.
Nilihitaji pia kufahamu wewe unavyoiona, unaona ni mapinduzi kwa Afrika na ukifuatilia in general tu kwa jinsi ambavyo sasa hivi wasanii wa Marekani wanakuja Afrika, yani wanataka kufanya kazi na wasanii wa Afrika.
Somehow ni okay. Mapinduzi, naweza nikasema mapinduzi mi nayaona kwenye kwa mfano mafanikio ya album ya Burna Boy, unaona mafanikio ya wimbo wa Master KG, umeona wasanii wetu wa nyumbani wanavyoshinda awards hizo ma BET, ma MTV na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo mi naweza nikaiona zaidi kama mapinduzi kuliko hizi labda kuliko mipango au mifumo ya kibiashara ya mtu binafsi binafsi kwa upande wangu mimi.
Okay. Okay.
Yeah.
All right, back to you, my brother.
Yeah.
Hongera sana kwa 4 million followers kwenye Instagram, mzee baba, eh?
Shukrani kaka, nashukuru. Nashukuru brother, nashukuru sana sana, shukrani.
Eh? Sawa.
Hongera pia sana kwa over 1 billion views bro.
Eh bana, Mungu ni mwema.
Bro, niko hapa si, bwana, wale bilioni wanaweza kuwa wananiona, si ndio? Au iko vipi? Lakini yo bro, big up, hongera sana bro, hongera sana.
Nashukuru sana bana.
Yaani wewe ndo CNN yetu East Africa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Shukrani.
So 4 million followers kwa sasa wanakusaidia vipi ukiachia mbali kupush tu mziki wako?
Yeah. 4 million wananisaidia kama CV, some kind of CV kwa watu ambao wanataka labda kufanya kazi na mimi kwenye matangazo, unajua, kwa sababu sasa hivi nafanya kazi na watu kama kampuni 4 5, umeona, ambao huyu ana post 16, huyu ana post 6, huyu ana post ngapi, so hivyo.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo hiyo wao wanaangalia kama ni takwimu ya kwamba huyu mtu tunaweza fanya naye kazi, so hiyo zaidi.
Yeah.
Yeah.
Okay. That's great. Una limitation kwa mfano matangazo kwenye page zako za Instagram, labda kwa mwezi hauwezi kutakiwa hautaki kupost matangazo ambayo labda yanazidi mangapi. Una restrictions za namna hiyo?
Ah, mi sina restrictions kwa sababu bro, at the end of the day chochote unachofanya ni kwa sababu ya biashara. Unajua, yani mwisho wa siku the more the customers ndo maanake umefanya kazi kubwa. So hakuna limit. Nachofanya mimi, kama naona na matangazo mengi, naongeza pia content zangu zaidi ili page yako isiwe imejaa matangazo alafu wewe mwenyewe hauko active kupost vitu vyako.
Okay.
Yeah.
Eh bana, tunakushukuru sana kwa kutuletea Walimwengu sampling fulani hivi.
Shukrani. Yeah.
Uliwaza nini? Ilikuwaje?
Walimwengu ilianzia na producer. Producer wangu ambaye nafanya naye kazi sana sasa hivi anaitwa Chata, ni mtu wa Morogoro, alitengeneza ule mziki na ile sample ya chorus kabisa.
Yeah. Yeah.
Umeona? So alivyonifungulia makablasha yake nikapenda ile, ndo tukaanza kuifanyia kazi kwenye verses ile, lakini chorus tukaacha vile vile.
Yeah.
Then tukaona familia yake, kuzungumza nao, bahati nzuri au mbaya walikuwa wameuza zile, ni kama wameuza zile rights.
Yeah. Yeah. Okay.
So ilibidi tutafute nani anamiliki zile rights za ule wimbo, za ule wimbo.
Ule Walimwengu.
So tukapata kwenye mtandao, tukanunua tu kama watu wanavyonunua samples kwenye mitandao ya kuuza samples.
Ah, okay.
Yeah.
Haikuwa bei ya kutisha.
Ah, haikuwa bei ya kutisha.
Ya Kitanzania ilikuwa.
Yeah, no, kwenye USD ilikuwa.
Ah, wanauza kwa USD?
Kwa sababu waliuza, hawakuuzia Watanzania.
Ah, okay.
Yaani ni kama inaonekana ni kama kuna let's say labda kampuni kutoka let's say Marekani au Ujerumani au wapi ambao walikuja miaka hiyo Wakanunua rights, kununua copyrights za muziki wa hapa. So wao ina maana wanauza kwenye platforms zinazouza samples. Unajua saa hizi ukitaka sample labda za muziki wa Mali, wa Senegal, wa wapi unapata.
Yeah.
Na unanunua tu kawaida, unaitumia.
Yeah.
So ndicho tulichofanya sisi.
Ah.
Yeah.
Bana noma sana. Na hujatupa muda kabisa wa kupumua mzee baba, ukashusha nyingine.
Yeah.
Hii ndio mbaya.
Hiyo ndio, yeah, hiyo ndio mbaya.
Singeli hii hapa.
Yeah.
Mwanangu King wa R&B kwenye singeli ni aje, ni vipi?
Kwanza mimi kitu ambacho naweza nikasema namshukuru Mungu au nakiweza, naweza kuswitch. Mimi naweza kufanya muziki aina yoyote.
Yeah.
Umeona? Na yule Tamim alinipa ule wimbo kama wa kwangu. Umeona kama bwana bro, sasa mimi niliona anafanya live session fulani kwenye TV.
Mm. Yeah.
Nikapenda anachofanya. Nikamwandikia, unajua mimi sinaga hiana.
Yeah.
Namwandikia tu bwana bro, niko sebuleni kwangu hapa naangalia live show yako. Hongera sana, unafanya vizuri sana, kila laheri. So nilivyomwandikia vile akanijibu, akashukuru, yeye mwenyewe akuamini, akaomba tuwasiliane.
Mm.
Nikampa namba yangu, akanitumia baada ya muda fulani akanitumia ule wimbo. Bwana bro, chukua huo wimbo kama utaweza kupita, fanya.
Mm.
So mimi nikamwambia bwana, kama utapenda, mimi nataka na wewe uimbe humu humu kwenye huu wimbo.
Yeah.
Ah bro, kweli kweli, nikamwambia yeah. So tukafanya, ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Naomba nikupe sentence, I mean nikupe nafasi ya kutunga sentence moja ya kukamilisha jina la ngoma yako mpya.
Yeah.
Hii ndio mbaya.
Yeah.
Sentence yoyote tu ya kitu ambacho unaona ni kibaya, yani sasa ndio mbaya hii, tuachane nayo.
Yeah. Hiyo ndio mbaya endapo, hiyo ndio mbaya endapo hausapoti vya nyumbani.
Yeah. Mm. Okay.
Hiyo ndio moja tu, tumesema moja.
Hata zote siririka tu mwanangu.
Hiyo ndio mbaya endapo wewe hufanyi alafu unakatisha tamaa wanaofanya.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ukimaanisha hiyo ya pili?
Nikimaanisha kwamba yani mtu anaweza kukuambia labda mtu anakuvunja tu moyo kwenye ndoto yako. Let's say unataka kuwa labda mkulima, unataka kuwa labda mtu fulani, au unataka labda kuwa mtangazaji mkubwa na nini na nini.
Mm. Yeah.
Mtu anakwambia, mwanangu sasa hivi yani mwanangu utangazaji wamejaa na nini na nini na nini. Wakati yeye mwenyewe hata kushona kikapu, useme kwamba basi yeye anashona kikapu ndo anategemewa na mtaa wote, hapana.
Mm. Yeah.
Au basi tuseme labda yeye anafuma vitambaa kwamba ni tegemezi kila sherehe anaitwa yeye, hapana.
Okay.
Lakini vitu vya wengine ambao wanataka kuvifanya, yeye anasema, mwanangu muziki sasa hivi mgumu, utaweza.
Mm.
Unajua? So hiyo nayo ndio mbaya.
Okay.
Yeah.
Bwana, nimeona umepaka kucha rangi. Ina kwenye mikono yote miwili.
Yeah.
Ina maana yoyote? Kuna kitu unataka kumaanisha, kuonesha?
Okay, hizi rangi za huku hizi ni bendera ya Tanzania. Hizi hapa.
Okay.
Blue, kijani, black na gold.
Mm.
Umeona hii white. Hii white ni purity, yani pure, yani like hakuna giza giza, hakuna kona kona, hakuna roho mbaya, hakuna nini.
Mm.
So nyeupe ndio hii white.
Ehe.
Hata huku hivyo hivyo, white na bendera ya Tanzania. My country, roho safi.
Ah, okay. Okay.
Yeah.
Umeamua tu kuja na design nyingine.
Yeah.
Ni wazo ulidiscuss na mtu au ilikuwa ni wewe tu?
Hapana, hii nilikuwa kwenye hizi nini wanasema nini, pedicure, manicure nini, ndio likanijia hilo wazo kwamba unajua naweza paka rangi mikono yangu.
Yeah.
So ndo nikapaka kwenye kucha hizi.
Yeah. Muda huu wa leo tena aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akitaka Ben Pol amjibu, na ni baada ya Ben Pol kutrend na picha akionekana amepaka rangi vidole vyake vya mkono, mikono yote actually. Dahu aliandika posti ndefu kidogo akasema, Ben Pol, unamkumbuka mtoto wa kiume? Sina mashaka na jamii ambayo ni rika lako au langu, wataona rangi zako alafu watapotezea. Watasema Ben Pol anatafuta kiki, watasema usanii ndivyo ulivyo, watasema umepaka kufurahisha baraza, alafu baadaye watanyamaza. Najua utafuta kwa sababu huwezi kukaa nayo milele, lakini swali ninalokuuliza kwa sauti kubwa, unamkumbuka mtoto wa kiume ambaye leo ataona ni sawa kupaka rangi za kucha na haina shida? Ataona ni jambo la kawaida sana, atazoea na kuona ni kitu cha kawaida. Nafasi yako kama kioo cha jamii kwa mtoto wa kiume, utakuwa umemtendea haki? Umemfikiria kabla? Unajua anakuamini?
Hichi ndicho unachomfundisha? Dahu huyo mtangazaji wa leo tena akaendelea tena akisema, najua Millard una exclusive interview na Ben Pol wiki yote hii, lakini nikiwa kama mdau wa haki za watoto kupitia kampeni ya Tukumbuke na mtoto wa kiume, naomba swali langu hili lifike kwenye Amplifier Clouds FM leo kama kioo cha jamii, niulizie kwa Ben Pol.
Nimeona post ya Dahu, nimeona, na mimi nafikiri kitu kikubwa ambacho kinasumbua au kinawasumbua watu wengi ni mazoea, ni ile tu hali ya kuzoea. Kwa sababu hebu jaribu kufikiria mwanaume wa kwanza Tanzania kusuka miaka hiyo au kuvaa hereni miaka hiyo mingi, mwanaume wa kwanza kufanya hivyo, hali ilikuwaje kwenye jamii yake au kwenye familia au kwenye mtaa? Unaweza kukuta alitengwa. Lakini leo hii tukiongea hapa, watu wangapi wamesuka, wanaume tattoo, hereni na nini, hata wengine mpaka kutoboa pua na nini, imekuwa kama ni kitu cha kawaida. So kikubwa naweza nikasema ni mazoea tu ndio ambayo yanasumbua, kwamba labda watu hawajazoea kuona mtu akipaka rangi kucha za vidole, especially mwanaume. Lakini niwaambie kitu cha muhimu zaidi kuliko vyote ni kitu kinachotoka ndani ya mtu. Unajua tunaweza kuwa tunasoma taarifa nyingi, sijui mkoa gani huko mwanaume amemnyonga mke wake, au ni watu hawana tattoo hata moja, hawajatoboa masikio, hawajafanya nini. So mimi nafikiri kitu cha muhimu ni roho ya mtu au moyo wake, kile kinachotoka ndani yake. Hivi vitu vya kuchora, kupaka rangi, kufanya nini, sidhani kama ni vitu vya muhimu, na sidhani kama ni kitu ambacho kinaweza kumdefine mtu na utu wake.
Okay.
Yeah.
Bwana sawa. Kuna wakati fulani ulionekana kwenye mashamba ya zabibu au nimekosea?
Yeah, ni kweli.
Unafanya biashara ya zabibu kidogo sababu home Dodoma mzee baba.
Nalima.
Acha bana.
Yes, nalima zabibu, nalima nyanya na vile vile pia na maeneo mengine ambayo sijaanza kuyafanyia chochote. Yeah.
I say. Unalima mwenyewe au kushare na mtu?
Ni mwenyewe nalima, lakini ananisimamia mdogo wangu ambaye ananifuatia.
Okay.
Ndio yuko in charge.
Ah, okay.
Yeah.
Bwana hongera sana. Ni biashara ambayo tayari ushaanza kuona matunda yake?
Shukrani. Kwa sababu to be honest, na maeneo ambayo ninayo ni makubwa sana.
Yeah.
Lakini ambapo nimeanza kupafanyia kazi, kupalima ni sio pakubwa sana. Labda ni kama ekari 10 tuseme. Umeona, na mvuno wa mwezi Julai wa zabibu ndio ulikuwa mvuno wangu wa kwanza.
Yeah.
Umeona. So bado natafuta pace vizuri ya kwenye huo upande, lakini sio mbaya.
Yeah.
Yeah.
Sio mbaya. Na nyanya?
Nyanya pia nimevuna mara 2. Nazo pia ziko fresh hivyo hivyo mdogo mdogo.
Yeah. Okay.
Yeah. Sijakuwa bado pro hivyo, lakini tutafika.
Sawa. Au sio?
Yeah.
Ah, okay ba. Bana Ben Pol, mimi nakushukuru sana kwa kuja kwenye ofisi mpya za AyoTV millardayo.com hapa Palm Village Mikocheni.
Yeah. Shukrani sana. Nashukuru sana.
Moja pia kati ya vitu ambavyo vimetrend hivi karibuni ni kuhusiana na status ya ndoa yako, lakini pia swala lako la kubadili dini.
Yeah. Yeah. Okay.
Tungependa kusikia kutoka na uhakika wengi ambao wameona bana niko na Ben Pol leo wangetamani kusikia kutoka kwako. Tukianza na ya ndoa, ni kweli ndoa imevunjika?
Kweli. Kiukweli kabisa
Yeah.
mimi mwenyewe pia natamani sana. Unajua watu walikuwa wanatusupport sana, wanatupenda. Hata kama wengine walikuwa labda hivi, lakini I'm sure kuna watu wengi walikuwa wanatupenda au wanatupenda bado kuona tukiwa pamoja na nini na nini, na wanatamani kusikia status ya vitu ilivyokaa na nini na nini.
Yeah.
Though mimi hapa kwa sasa hivi ningependa sana nirudi wakati mwingine kuzungumza haya mambo kwa undani zaidi, umeona?
Yeah.
Kwa sasa hivi nilikuwa napenda sana niache kwanza, yani nisiyazungumze, na kwa heshima tu kwamba nilikuwa natamani sana au napenda sana nisiyazungumze kwa sasa hivi.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Na issue ya dini pia?
Pia nayo ningependa nisizungumze.
Vivyo hivyo.
Yeah.
Okay.
Yeah. Najua watu wanataka kusikia, lakini tarudi tena.
Like yeah.
Millard Ayo ni family, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaendelea kuonana, tunaendelea kuzungumza mara nyingi.
Yeah.
So kutakuwa na wakati muafaka wa kuzungumza kila kitu vizuri.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na kwa sawa, kabla hujaondoka hapo kwa ufupi tu.
Yeah.
Kwa jinsi ambavyo una uhakika uko kwenye mitandao unaona watu wakiandika hivi bana Ben kafanya nini kafanya nini, utapita kwenye comments kwa wakati mwingine, umepata picha gani?
Yeah.
Yaani umeona picha gani kutoka kwa watu juu yako?
Kusema ukweli Millard, picha ziko nyingi. Unajua picha zinakuja na rangi nyingi nyingi nyingi.
Yeah.
Lakini kwangu mimi hapa picha inayobaki ni ile picha ambayo nimeitengeneza mwenyewe kwangu, ndani yangu.
Yeah. Yeah.
So saa hizi unaweza ukaona labels nyingi, watu wanakulabel katika namna tofauti tofauti.
Yeah.
Lakini kitu ambacho ni muhimu zaidi ni wewe unavyojilabel.
Yeah.
So mimi hapa namna ambavyo mimi najilabel nadhani hii ndio muhimu zaidi kusema kweli.
Okay.
Yeah.
Jina lako la kisanii litabaki pale pale Ben Pol.
Ben Pol hivyo hivyo Ben Pol.
Okay.
Yeah.
La kwenye passport pia?
Bernard. Sababu kama passport, vyeti vya kuzaliwa nini nini nini, iko hivyo tu Bernard.
Iko hivyo tu.
Yeah.
Sawa. Bana, nimeona unaendesha Benz. Umeona bana, na uliwahi kusema kama sijakosea, uliwahi kusema Benz ni dream car yako, si ndio?
Yeah.
Pale ulipofika ndo Benz hapo ulikuwa unaitaka ile.
S class, yeah.
Acha bana.
Kabisa.
Una dream car nyingine yote?
Sasa hivi G-Wagon.
Acha. Unajua waga wasema ukitamani nyumba ya vyumba viwili, ukiwa nayo utataka nyumba ya vyumba vitano.
Unataka nyumba ya vitatu. Mimi nakumbuka kipindi fulani kabla sijanunua hii S class, nilikuwa na Nissan fulani, nilikuwaga rafiki zangu wote wanajua, hata wasanii wa THT, nilikuwaga naitaga cousin yake Mercedes.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ile kwa sababu yani nilikuwa natamani kuenda kwenye Mercedes, lakini wakati ule nilikuwa siwezi.
Kazini yake Mercedes, eh.
So yeah, nilikuwa naita hivyo huku kama na dream, like wanasema the more unavyoifikiria na unavyoiota ndio unavyozidi kuivuta karibu, especially kama unaifanyia kazi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na wanasema mjini hamna baba mwenye gari, ni baba mwenye nyumba pia. I hope nawe ni baba mwenye nyumba mjini hapa.
Kwa Dar es Salaam nisiwe mwongo, Dar es Salaam sina nyumba.
Okay.
Lakini Dodoma nayo nyumba, viwanja vikubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Nyumba ya vyumba vingapi Dodoma?
Vitatu.
Eh bwana, umeijenga hivi karibuni?
Yeah. Yeah.
Ah, hongera sana. Anakaa mama anakaa.
Yeah, lakini wazazi wangu wako Dar es Salaam.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Ben, najua wewe ni role model wa watu wengi, kuna watu wengi sana wanakutazama.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano kwenye ndoa, vijana, kuna vitu gani ambavyo vijana inabidi wavifahamu kabla ya kuingia kwenye ndoa?
Yeah.
Wavizingatie pengine.
Kitu cha kwanza mimi nachoweza kusema katika imani yako yoyote, omba sana Mungu.
Yeah.
Niomba sana Mungu unani upate mtu mzuri. Umeona? Hiyo kitu cha muhimu sana hiyo.
Yeah. Yeah.
Kitu cha muhimu sana kumuomba sana Mungu, kwa sababu ukienda ki mwili mwili au sasa unajua kuna mwili na roho. Kuna kitu tunachokiona na kitu ambacho hatukioni.
Yeah. Yeah.
So ukienda sana kitu tunachoona kwa macho unaweza potea. Kwa hiyo ni vizuri sana kumuomba Mungu akujalie, kwa sababu ndoa wakati mwingine yenyewe ni kama kamari. Unajua unaweza pata ukakosa, lakini kama una Mungu au kama umemshirikisha Mungu kwenye hilo jambo, chances za kukosa ni ndogo sana au za kupoteza ni ndogo sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umetuletea una ushauri mwingine labda pengine vitu vingine vya kuzingatia au ni hiyo?
Kusema ukweli mimi nafikiri hilo ndo kubwa. Hilo ndo kubwa kwa sababu kama ukimtanguliza Mungu ukamuomba Mungu akupe mtu sahihi, maanake utapata soulmate wako, hata kama atakuwa na mapungufu.
Yeah.
Of course kila mtu ana mapungufu.
Ambayo hayakosekani.
Itakuwa ni rahisi zaidi kufanyaje, kucope.
Okay.
Umeona? Yeah.
All right.
Mimi nafikiri ni hivyo. Hilo ndio solution ya matatizo yote, magonjwa yote. Yeah.
Na kwenye masuala labda pengine ya kutaka ushauri au mtu wa kuwashauri nyinyi kwenye relationship au mkiwa mna issue zenu mnashare naye, kuna haja ya kuwa na mtu wa namna hiyo ama ni watu au wazazi au ni ukiwa na issue kama hizo unakimbilia wapi kwa mfano?
Issue za ndoa.
Yani kama kuna mapungufu au kuna matatizo yametokea kidogo between you guys, labda watu wawili.
Sasa hapo kuna mambo mawili.
Yeah.
Kama ni Wakristo, maana inabidi muende kwa padri, umeona?
Yeah.
Haya, kama ni Waislamu inabidi muende kwa shehe, umeona?
Okay.
Kuzungumza naye. Hiyo muhimu sana. Kwa sababu Mungu ni matatizo ya, yani solution ya matatizo yote. Hiyo moja. Pili, msisubiri matatizo.
Yeah.
Ni vizuri kuwa na tendency ya kuona kama watu counselors wa mambo ya ndoa, unajua hao ambao wanafundisha fundisha watu Unajua yani hawa watu ambao wanafanya hizi marriage counseling, unajua marriage sessions, mnaenda tu na mke wako na furaha zenu, wala msisubiri muwe na matatizo.
Yeah. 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 Eh.
Mnaenda mnajitengeneza, mnajibuild, umeona.
Eh. Sawa.
Lakini zile za kusubiri matatizo, mnaenda bwana kanifanya hivi, mimi sikufanya, kanifanya sikufanya, inakuwa mnaenda tu hivi kawaida.
Yeah.
Ni utamaduni mzuri sana. Na vile vile pia kuwa na sessions za kuomba Mungu, za kusali pamoja nini.
Okay. Yeah.
Yeah.
All right. Hii ndio mbaya ndo goma lako jipya mzee baba.
Yeah.
Yaani mziki mji ulikuwa ukuongelee na hii ndio mbaya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna mistari yoyote ambayo ulitoa kutoka moyoni kabisa yani inakuhusu damu damu?
Kwenye hiyo ndio mbaya, kwa sababu mimi sio muongo wala mimi sipendagi ujiko ambako sijafanya kitu.
Yeah.
Okay, nimefanya kwa maana ya kwamba nimeimba, lakini lyrics zimeandikwa na Tamimu.
Yeah. Ah.
Yeah, lyrics zote zimeandikwa na Tamimu. So ni mawazo yake, ni hisia zake, mimi nimeipa life.
Mm.
Nimechukua ule wimbo nimeupa life, lakini ni composition yake.
Okay. Mm. Okay.
Yeah.
Sawa, unamuona mtu mwingine yoyote kwenye akilikaribia taji lako la R&B?
To be honest, labda sijui atakuwa anaweza atashine tu kimpango wake, lakini haiwezi ku replace Ben Pol.
Mm.
Yaani kushine watu watashine tu kawaida yani. Ndio maana kuna hiki kuna nini, unajua brands ziko tofauti tofauti na nini na nini, na zote zina shine.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona? So watu watashine tu, wataendelea kushine, lakini ile nafasi ya Ben Pol itabaki vile vile, haiwezi chukua mtu.
Mm.
Hakuwezi kuwa na Ben Pol mwingine.
Okay.
Haiwezekani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Uliwahi kuandika kwamba hakuna ambacho unajutia kwenye maisha haya na hata kwenye muziki wako pia kwa kipindi chote.
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani kilikufanya uandike hivyo?
Yeah. Naweza nikasema ni ukuaji. Ni ukuaji tu, ni kukua.
Mm.
Na I feel like nimekua.
Kwa hiyo hata wengine ambao wanakusikiza sasa hivi unaweza ku advise, pengine kuna watu wanapitia magumu, wanajuta, wanajutia jana zao, miezi yao iliyopita, miaka yao iliyopita.
Yeah. Mimi nawaambia yani hakuna sababu ya kujuta kitu chochote kwenye maisha. Yani hakuna majuto.
Hata kama umekosea vipi.
Hata kama umekosea vipi, kama umekosea na umekosea mtu amehusika kwenye makosa yako, unamface, unamwambia samani au vipi?
Mm. Mm.
Hey, you play your part, nenda omba samani. Umeona?
Yeah.
Aya, umekosea katika mazingira ambayo hayamgusi mtu moja kwa moja.
Yeah.
Zungumza na muumba wako, mwambie samani au vipi?
Mm.
Labda umemtamani mtu au umefanya nini, au umefanya tu kitu ambacho akijamkosea mtu directly.
Mm. Yeah. Yeah.
Zungumza na muumba wako, muombe msamaha, jisamee na wewe mwenyewe, move on na maisha. Sijui umezaliwa kwenye shida, ishatokea babu.
Mm.
Kitu ambacho kilinipa hard time. Inaweza kuwepo vitu kadhaa.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Inaweza kuwepo vitu kadhaa. Kwanza ile accident ambayo nilipataga Mbudia kipindi fulani, ile ilinipaga shida.
Mm. Yeah.
Umeona?
Kwenye maji baharini.
Baharini, ile ilinipaga shida ile.
Mm. Mm.
Na sikuelewa kwamba kumbe kuna kitu kinaitwa trauma sijui.
Yeah.
Kwamba ukitoka kwenye experience kama ile lazima ujikande kwa sababu kuna mabaki ya nani yanabaki.
Yeah.
So ile pale ilinisumbua. Alafu pia makuzi yangu, ile experience ya kukua, nilikuwa najiisolate sana.
Yeah. Ah, ulikuwa unajitenga na wengine.
Nilikuwa najitenga sana. Nilikuwa
Mm.
naona kama hamna mtu ananijali. Unajua hiyo ile feel, nilikuwa najisikia hivyo kusema ukweli.
Yeah.
So hiyo nayo ilinisumbua sana kuja kuielewa, kwa sababu ukubwani baadaye nikawa mtu fulani ambaye naweza ngazima tu simu wiki mbili afu sijali chochote wala nini.
Mm. Mm. Yeah.
Hata kama na issue na nyinyi afu issue zenyewe zinakwama kwa sababu mimi sipo, mimi sijali wala nini.
Yeah. I say.
Kwa hiyo ilikuwa hiyo baadaye nilivyokuja kuielewa
Mm.
nikaanza sasa kufanyaje, kuifanyia kazi. So hivyo ni vitu ambavyo nilikuwa sielewi.
Okay.
Mimi mwenyewe nilikuwa sielewi, unajua.
Mm.
Lakini baadaye nilivyokuja kuelewa nikaja kufanyaje, kumalizana navyo katika namna ambayo inatakiwa.
Iliwahi kutokea ukashuhudia pengine baadhi ya watu unaowafahamu wakijaribu kumapproach mke wako kwenye DM Instagram?
Kiukweli na mimi nimewashuhudia.
Mm. Mm.
Lakini huwezi amini mimi haijawahi kunisumbua. Haijawahi kunisumbua kwa sababu
Yeah. Mm.
unajua Wewe una deal na mtu wako, au sio?
Yeah.
Kama una deal na mtu wako,
Mm.
hawezi kuzuia forces za nje, kwa sababu kikubwa kinachosumbua zaidi ni mtu mwenyewe akichange.
Yeah. Okay.
Lakini energy za nje, acha energy za nje zije tu, unajua.
Mm.
So wewe stick na mtu wako, kwa sababu mimi ni kwa sababu nimeshuhudia watu wengi wanaachana kwa sababu wewe unaacha kufocus na kumuonyesha mapenzi mke wako ili asiondoke.
Mm. Mm.
Unaanza kufocus na kupigana na vita za nje, unaanza kupigia simu watu, unaanza kucomplain, mara unaanza kushika simu yake sana, mara unaanza kutext watu.
Okay. Mm.
Baada ya kufocus na kumfanya huyu mtu aendelee kuwa hapa, unaanza kupigana na vita za nje.
Mm.
Matokeo yake huyu mtu anaanza kukosa ile care, ile yale mapenzi, unajua? Kwa sababu hiyo, trust me bro, hizo vita za kupigana na watu zinakula sana energy.
Yeah. Mm. Sawa.
Hauwezi kuwaza kununua flowers kwa mke wako kama unawaza ni wapigie simu washikaji niwawashie moto. Unatoa wapi hilo wazo la kusema nimnunulie gift mpenzi wangu? So vinaingiliana sana, afu unaweza kushangaa ukaliwa sehemu ya upendo wako ukiwa na focus na vitu ambavyo sio vya umuhimu.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Haya bana, ni wasanii hao au?
Wasanii, kuna wasanii, kuna au wasanii wa muziki, wasanii wa movie,
He? Eh bana.
hadi producers, kuna watu wengi, umeona?
Da.
Lakini pia na kwangu wapo.
Eh. Mm.
Pia na kwangu wapo. Yaani sitaki kusema kwamba ni kitu ambacho kwamba oh bana unajua mimi ndo niko vipi.
Mm. Mm.
Pia na kwangu wapo. Unajua
Ambao wanamsema wife.
no, ambao wanakuja labda nao na matakwa yao mengine na wanajua una mtu wakati mwingine. So ni hivyo, lakini uzuri ni kwamba kama wewe na mtu na mpenzi wako mnaelewana, mna focus na nyinyi tu.
Ah, okay. Mm. Lakini wife mwenyewe alikuwa anakuonesha yani, alikuwa wazi.
Sasa unajua
Eh.
wakati mwingine anakuonyesha, wakati mwingine unaona accidentally, unajua.
Mm. Ah, okay.
Unaweza kuwa wewe unaangalia labda kitu kingine, unajua.
Mm.
And then pap, kitu message labda ikapop pale mtu unamfahamu au vipi, au DM, unajua.
Yeah.
So ukuwa unaitafuta lakini imekuja pap.
Mm. Yeah.
Lakini like I said,
Mm.
hiyo mimi haijawahi kuwa shida, siwezi kukudanganya. Yaani naongea kabisa hivi mbele ya kamera, hii haijawahi kunisumbua.
Yeah.
Nitasumbuka sana kama mpenzi wangu wa wakati huo atakuwa labda ana entertain hivyo vitu au ana entertain hao watu, au yeye mwenyewe amechange, amenibadilikia, mimi naona kwa macho yangu amenibadilikia.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Hiyo ndo shughuli yangu mimi nitakayoshughulika nayo.
Okay.
Lakini swala la nani kaandika nini, nani katuma nini, nani kafanya nini, hivyo sio shughuli yangu.
Mm. Na wana ambao walikuwa wanaingia DM ni wanakuponda wewe au wana business zao wenyewe tu?
Kwa kuponda sijaona mtu akiponda kiivo.
Yeah.
Umeona, especially kwenye mambo ya DM na nini na nini.
Mm.
Wengi wanakuja tu na sera zao.
Okay.
Wengi wanakuja tu na sera zao.
Okay. Bana, kwa kumalizia, mwanao ana miaka mingapi sasa hivi?
Ana miaka 4 sasa hivi.
4. Unapata time ya kuhang out naye vizuri?
4. Vizuri kabisa.
Eh.
Mara nyingi tu. Shule kwake nini, ma weekends na nini.
Yeah.
Fresh kabisa.
Okay.
Madodoma wapi unamtembeza, fresh kabisa.
Eh. Wanasema ukiwa na mtoto kuna feeling fulani ambayo mtu ambaye hana mtoto hawezi kuielewa.
True.
Hiyo feeling pia imekubadilisha wewe vipi au imekufanya uwe na commitment kiasi gani?
Kwanza hiyo feeling imenipa sana nguvu ya kufanya kazi na kuchukulia michongo serious. Ndio maana nikakwambia muda ule kwamba mimi hata kama matangazo yako 200 nitatafuta na nitapata njia ya kupenyeza biashara zangu binafsi.
Mm. Ya kuyapeleka. Yeah.
Wakati hayo matangazo 200 yakiwa pia yanaendelea kwenda. So hizo ni akili ambazo zinakuja wakati ambapo unakuwa una responsibility kama ya mtoto.
Yeah. Yeah.
Unajua, kwa sababu sisi kwa mfano sisi wazazi wa kisasa hivi, wazazi wa janja, nataka mtoto asome shule nzuri, unajua, aende fresh, yani kila kitu apate only the best kuanzia chekechea mpaka chuo.
Mm. Mm. Yeah.
Unajua, insure bima za afya, top top top, everything top, au sio?
Mm. Yeah.
So kwa hiyo unakuwa unafanyaje? Unakuwa unajiongeza. Na hata kwa watoto ambao watakuja, Mwenyezi Mungu atakavyonijalia watoto wengine, same thing.
Mm.
Yeah.
Okay.
Bwana Ben, imekuwa poa sana. Hii ndio mbaya, hii sio mbaya.
Shukran sana. Yeah, hiyo ndio mbaya.
Bana. Bana, imekuwa poa sana kuona wewe bana. Thank you so much for your time.
Nashukuru pia sana.
Once again, asante sana kwa kuja kwenye ofisi zetu mpya za Ayo TV na Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni.
Sana. Palm Village, yeah.
Yeah.
Shukran sana pia, nashukuru kwa love na support. Watu wangu nawapenda sana na nawaheshimu sana.
Yeah.
Na yeah, imekuwa wakati mzuri sana kuwa na Millard Ayo, Mr. 1 billion viewers.
Sir, yes sir.
Bless next time, au vipi?
Make sure umecheck na YouTube ya Ben Pol, kaa nayo karibu.
Yeah.
Check naye kwenye Instagram pia ana 4 million followers.
Followers.
Lakini nenda pale kama bado hujajiadd, kajiadd pale, ana vitu vingi sana vizuri.
Yeah.
Kuna muziki na kuna vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwake. Lakini kingine ana ngoma mbili, Walimwengu, nenda nayo vizuri.
Walimwengu.
Bonge moja la sampling na amepita vizuri sana. Na yeye mwenyewe pia ana goma jingine tena, hii ndio mbaya.
Hii ndio mbaya. Yeah.
Yes sir.
Peace.
Peace.